Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwanza hongera kwa kufika tena nyumbani hapa Tanzania.
Asante sana.
Okay, kuna watu wanataka kufahamu nini ambacho kimekuleta leo na kuna nini ambacho kinachoendelea.
Lazima ni kazi, ni soft care. Tunafaa tufanye new adverts, tunafaa
Usinipangie.
tutengeneza
Matangazo ya
kutengeneza tangazo, so that's why I'm in Tanzania.
Sasa picha ndio unashika mkono. Okay.
Zari, watu wanaweza wakajiuliza mara kwa mara unakuja Tanzania, lakini kitu gani kiko so special kwa Tanzania na ndio maana unakuja Tanzania? By the way, umeongezana na mtu sijui yuko wapi, na tunasikia kwamba it's a new bay in town.
Hapa lazima nikikuja kuna kazi, na saa zingine nikikuja naleta watoto kuona familia yao. So it's both. It's work and family.
Okay.
Yeah.
Kuja na watoto.
Leo sijakuja na watoto.
Yule uliongozana naye ni nani?
Ah, usiniulize swala.
Okay, tumeona Kenya ulikuwa upo for 3 days na kwa mujibu wa blog mbalimbali za Kenya inaonyesha umeingiza 2.5 million K shillings ambako kibongobongo ni kama milioni 49.
Yeah.
Zari anawezaje kutengeneza pesa yote hii ndani ya siku 3?
Mi nadhani inatokea kwenye vile umejipanga na vile umejibrand. So nimeingia pale Kenya, nimepewa kazi ya ku advertise kampuni moja ya deco, na kuna club moja imesikia naingia pia, wakasema basi ukifika Kenya tunakuomba pia upitie club yetu appearance. So vitu kama hivyo, mi nikiona kama ni opportunity, mi na watoto wa kuangalia, mimi ndio baba, mimi ndio mama, so yani hela ikiwa inakuja lazima nifanye kazi.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama, na tunafahamu watoto wako mfano kama Tiffah na Dylan wana baba yao.
Yes.
Sasa hiyo kauli na Nillan wana baba yao, hiyo kidogo inatushtua kusema wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Tiffah na Nillan. No, but he's very supportive. Yani nikisema nikiwalea, because Diamond is not always around. Hata mtu kama anakutumia matumizi, right? Is the right word. Yes, but kuangalia watoto, kulea watoto, mimi ndio nakaa na watoto.
Okay?
Yeah, but he's very supportive.
Sawa sawa. Sawa, tunataka tufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako Zari. Nini kilikuvutia na ukaamua kufanya masuala ya surgery?
Yeah. Vitu unajua in Africa tunajifanyaga tu vitu vingine tunashtukaga. Hivi vitu tumevikuta wazungu wanafanya, na surgery ukifanya sio eti you doing it because like watu wanachukuliaga in a bad way. Ni ukisema kwenye kizungu ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. Mnaniweka mimi hapa mnaniona live. Mimi mnaniona live. Sio eti oh Zari anazeeka sijui. Mnaniona I'm very pretty. So sio lazima eti I'm forcing. You can't force uzee. Kama uzee umekuja umekuja. But personally mimi mkiniona kwenye Instagram I actually look much better mkiniona live. So I've never been scared about putting myself out in public because najua kabisa I'm blessed, I look good. Yeah.
Tutegemee surgery nyingine ipi?
Amna, because I look so pretty right now. Aya, asanteni jamani, tunashukuru.
Zari, ngoja kidogo, tumekuuliza mgeni ambaye umekuja naye, mgeni wetu umeweka mbali ni nani?
Oh, sorry. Ah, huyu ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu, case closed.
Ah, okay.
Umemweka mbali sasa.
Mbona yuko mbali sasa kati?
Because niko kwenye kazi na mume wangu aingiliagi vitu vyangu vya
Ah, okay.
Okay, watu wanapenda kufahamu anaitwa nani labda.
kazi. He respects me. Amna, it's not necessary.
Okay.
I'm not, aya, twende jamani, twende. Asanteni na washukuru sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.